Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutembea tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na CARRYMASTORY pamoja na ule ujumbe wa Zuchu ambao aliandikiwa na mpenzi wake ambao tunasema ni ujumbe kutoka kwa Mondi akimtakia happy Valentine my baby, na kaandika ujumbe mrefu kweli kweli, licha kuwa watu wamelalamika, Diamond mbona umetufanya mpaka vichwa vinauma, vipanda uso vinauma kwa sababu ya kusoma, umechanganya sana mara huku mara kule. Lakini kiufupi ujumbe ulikuwa unamwambia kwamba Zuchu asijisikie vibaya kwa sababu eti hajamposti siku ya wapendanao, kwa sababu yeye Diamond anaamini kila siku kila dakika kwao ni siku ya muhimu sana. Kila dakika, kila sekunde, kila wiki kwao ni siku ya muhimu, na hakuna siku ambayo ni ya muhimu kwao eti kwamba leo ndo siku special ya sisi kuenjoy maisha yetu, leo kuenjoy si penzi letu, hapana. Kila siku kwa Zuchu na Mondi ni siku muhimu sana. Ndio ujumbe ambao alimwandikia Zuhura na kumwambia kwamba nakutakia kila la heri, Mungu akufanikishe, Mungu akujaze furaha moyoni mwako, akujaze pesa nyingi kwenye wallet yako, ili siku moja uweze kununua ardhi nyingi, uweze kununua nyumba nyingi huko Zanzibari. Nakupenda sana mpenzi wangu. Huo ulikuwa ujumbe wa Mondi. Na Zuchu akaja kusema kwamba jamani, nimelia mimi, nimelia sana, nimelia kama fara, ataniua mimi huyu baba, ataniua sana. CARRYMASTORY akaja kusema kwamba du, kumbe jana kwenye Valentine kuna wengine wamelia, nyie kaka atamuua dada wa watu. Dada wa watu atauliwa na kaka yetu, anampenda sana, sema nini? Huyu mwandiko ndo kidogo naleta utata, nashindwa kuelewa kama ni wa Mondi kweli, nashindwa kuelewa kama ni wa Mondi. Huyu anasema kwamba sio mwandiko wa Mondi, aache kutujaza, tumechoka ise. Februari ina mambo hii jamani, watupishe bana, maisha yenyewe yana drama, bado wanatuongezea drama zingine. Huu mwandiko si wa Mondi, tumekataa. Huyu anasema kwamba, huyu akamwambia kwamba unataka chapati bibie na kupea bule, mbona pambe tu. Unamjua Doris Mazilei wewe, emkojoa ukalale bana, kushakuwa kiza. Unasema kwamba kweli kabisa mwandiko si wa Nasibu, anatafuta tu kiki huyu mtoto mjinga kweli kweli. Diamond andikagi hivi, tunaujua mwandiko wake. Wasema mwandiko sijauelewa, unapanda na kushuka chini. Wasema hapo jana, leo na kesho ndio naweka kama kumbukumbu. Siku akija kuachwa mnikumbushe niwapostie, maana nitakuwa nao ujumbe, nitakuwa nimeutunza. Nitakuwa nao ujumbe, nitakuwa nimeutunza. Kwa hiyo anasema kwamba acheni kuleta mbambamba. Kwa hiyo acheni kuleta mbambamba. Huyu anasema kwamba huo mwandiko sijauelewa, huo mwandiko sijauelewa. Sijaelewa unapanda na kushuka chini, au ni wa nani kwani? Au mbona kama vile mambo siyaelewi kabisa. Unasema kwamba hapo jana na kesho akija kuachana, huu ujumbe nitautumia kama sehemu ya maisha. Huu ujumbe nitautumia kama sehemu ya maisha na kumbukumbu pia. Kwa hiyo niacheni tu niishi nao. Wasema CARRYMASTORY wivu tu, Hamisa aliletewa zawadi wakasema mwandiko ni wa kike, kaandika yeye, na huo mwandiko hapo tunaamini ni wa Diamond au ni wa Zuchu. Jamani, hem tuacheni basi kutufanya tuonekane wengine hatupendwi. Hamisa aliletewa zawadi lakini waje wakakataa, wakasema kwamba huo mwandiko ni wa kwake yeye mwenyewe kajiletea. Wanasema kwamba mbona kavuruga sana mpangilio, nimeshindwa kusoma kwa kweli. Anasema nyie alielewa ujumbe wa kaka yetu, naombeni mnisaidie. Mimi kwa upande wangu nimeshindwa kuelewa alichokiandika Diamond Platnumz ni nini. Yaani vinaenda juu vinarudi chini, afu vimechanganywa changanywa sana. Unashindwa kuelewa anamaanisha nini mzee baba. Wanasema kwamba jamani, Mondi kama Mondi hawezi kuandika hivi. Labda kama kuna Diamond mwingine wa huko wanaomjua wao, lakini kwetu sisi huyu si Mondi aliandika huu ujumbe. Huu sio Mondi kabisa, ninakataa kata kata. Wanasema kwamba huu mwandiko nimeusoma sijaelewa, unaishia kati linaanza jambo lingine, au macho yangu yanaona vibaya. Yaani kikweli Mondi ametuvuruga, yani yeye na Zuchu wote wametuvuruga sana. Wasema so mwandiko wa Mwambino huu jamani, tunakataa kata kata. Wasema Zanzibari nyumba 3,000 anapata wala asisumbue. Huyu anasema kwamba Naona mjaelewa hicho kikaratasi wakati anaandika, naona alikikunja kati na aliandika upande moja, upande mpaka chini, akahamia upande mwingine, sema akakosea aliyepiga picha akakikunja. Kwa hiyo ukisoma moja kwa moja utaona maneno yamechanganyikana. Ukitaka kuelewa hapo kwenye karatasi, kwanza ishia kwenye kusoma yes, halafu unashuka chini ndio utaelewa alichokiandika Nasibu Abdul Juma. Lakini vinginevyo utajichanganya tu, utakuwa haujui hata kamaanisha nini. Wasema kwa hiyo huo ndo mpangilio wa mwandiko wa Star wa East Africa kama barabara za Mbezi, yani zimeenda kushoto kulia. Hata sijaelewa kabisa mimi, sijambulia kitu. Mwandiko umekaa lafu kweli kweli, mwandiko umekaa lafu hadi sio poa. Sijapenda kwa kweli huu mwandiko, sijapenda huu mpangilio wa mwandiko wa mzee baba. Wasema kwamba mbona kama vile mwandiko huu umejichanganya, umechanganywa sana. Sijaelewa kabisa kitu chochote. Labda aliyeelewa anisaidie mimi, na mimi labda nitaelewa. Nisaidie labda na mimi nitaelewa. Lakini kwa sasa sielewi chochote ambacho kakiandika huyu mzee baba. Wanasema kwamba ngoja waachane ndio tutajua kama kanunuliwa au aliazimwa. Wanasema kwamba na siku akiandikiwa barua ya kuachwa pia atuwekee hapa hapa Instagram. Maana sijaelewa uletewe barua na mpenzi wako utuwekee ili tujue unapendwa au ununuliwe nyumba. Mbona hayo si mgeni kwa Diamond, tushazoea sana toka enzi za Zari. Sasa wewe unataka kutuaminisha kwamba unapendwa kuliko wengine wote. Mkaa kwa kutulia wewe Zuchu. Unapendwa sawa, lakini haina haja kwanza kutupostia kwenye mitandao ya kijamii kutuaminisha wewe unapendwa na Diamond Platnumz. Kaa kwa kutulia kabisa mzee, kaa kwa kutulia. Wanamwambia Zuchu bana kwamba hata siku ukija kuachwa basi jitahidi utuletee ujumbe huo kwenye peji yako, utuandikie kwamba nimeachwa na Mondi. Kama ni barua basi utuletee pia, lakini sio unajifanya unapendwa sana wakati sisi wenyewe tushakuwa kwenye mahusiano tena long time ago. Kwa kaa kwa kutulia kabisa, kaa kwa kutulia wewe bidada. Bwana huyu anasema kwamba yanawahusu jamani, mwacheni enjoy maisha, mwacheni enjoy maisha. Wanasema kwamba hii barua imeandikwa na Njuki akiwa amevuta bangi. Yani nimejaribu kusoma line mbili nimechanganyikiwa nikaacha tu jamani. Kwa kweli sijaelewa alichokiandika mwandishi wa barua hii. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zetu kwa wakati sahihi. Chao.